Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi Mwenyezi Mungu anaendelea kuonyesha huruma yake, upendo wake kwetu kwa kuwa tayari kuweza kutusamehe makosa yetu na kuweza kutualika katika karamu ambayo tunaisikia katika mithali ambayo anaitoa leo. Tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo akitoa mithali nyingi. Dominika iliyopita tuliona na niliwaelezea ni kwa namna gani anapoelezea hayo, anaelezea upendo wake kwetu sisi binadamu. Ana upendo, ana huruma na daima yuko tayari kwetu sisi, kama tu na sisi tukiwa tayari kuupokea upendo huo na huruma hiyo. Niliwaambia kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Ametuumba kwa sura na mfano wake. Lakini tusiziangalie sura zetu tulizonazo tukajilinganisha na yeye, kwa sababu labda wengine wapo hivi na huyo yupo hivi, lakini sura hiyo na mfano huo ni upendo wa Mungu. Pale ambapo tunaonyesha upendo kwa wenzetu, ndipo tunapoionyesha sura ya Mwenyezi Mungu kwa wenzetu. Pale ambapo watatufurahia, ndipo tunaonyesha sura ya Mwenyezi Mungu kwa wenzetu. Pale ambapo wenzetu watafurahia uwepo wetu hapa duniani, ndipo tunaonyesha sura na mfano wa Mwenyezi Mungu kwa wenzetu. Masomo yetu ya leo yanatualika kwenye karamu kubwa ambayo imeandaliwa kwa ajili yetu. Mlo, mnuso kwa lugha nyingine. Tumeandaliwa twende tena pasipo kadi. Siku hizi masherehe mengi yakifanyika, na sisi wataalamu sana wa kuandaa sherehe. Sherehe tu, kwa sherehe tupo vizuri. Niliwaambia misa ya kwanza, kwa sherehe tu tupo vizuri sana. Siku hizi mtoto akimaliza chekechea ule mwaka anamaliza, anafanyiwa sherehe nyumbani, sio ile ya graduation kule shuleni. Baada ya hapo akimaliza darasa la nne akifanya mtihani nyumbani wanamfanyia sherehe. Baada ya hapo akienda akimaliza darasa la saba anafanyiwa sherehe nyumbani kubwa. Baada ya hapo, kabla hata hajafanya mtihani wa kumaliza kidato cha nne, achana na graduation, lakini nyumbani anaandaliwa sherehe kubwa, mziki na waalikwa wengine wanaalikwa kwa ajili ya kuja kufurahia. Hayo yote tunayafanya, tunaona, na kunakuwa na mialiko ambayo tunahitajika kadi, lazima ulipie ndipo utapata kitu, la sivyo upati chochote. Na hiyo sehemu hata uwezi ukaenda kabisa, hata kupita tu uwezi ukapita, na hata kama ukipita hamna atakayekukaribisha kwa sababu wewe hauhusiki sehemu hiyo. Tunaiona hiyo, lakini leo tunaona huu mfano ambao methali hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaitoa, anaonyesha utayari wa Mungu kwa kila mmoja. Mimi, wewe, yani yoyote utakayemuona, Mwenyezi Mungu yupo tayari kwa ajili yake kumfanyia lolote analolihitaji. Katika somo hili tumesikia neno tayari mara nyingi sana. Neno tayari, kwamba Mwenyezi Mungu yupo tayari kwa ajili yako, tumelisikia mara nyingi tayari.
Kwamba karamu ipo tayari. Je, wageni wako wapi? Vinono tayari vimeshaandaliwa. Wageni wako wapi? Mgeni ni nani? Ni mimi na wewe ambao tunaalikwa kwenye karamu hii. Tupo tayari? Tupo tayari kuijongea? Hii misali ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaitoa inaelezea kipindi cha Yesu alipoenda kwenye karamu ambayo amealikwa pamoja na watoza ushuru na nini katika nyumba ya Mafarisayo. Ukisoma Luka sura ya 14 aya ya kwanza. Katikati ya maongezi yao akawa anawaambia na kuwaelekeza kwamba ukiwa na sherehe waalike watu ambao hawatakupa ukarimu wowote. Hao ndio hasa wanaohitaji mwaliko wako. Wale watu ambao hawatakupa chochote, kwamba unatarajia zawadi kutoka kwao, au unatarajia wao ndio watachanga labda michango, au usiwalike, lakini waalike wale ambao hutarajii chochote kutoka kwao. Ndio walikuwa wanawaambia. Lakini mmoja kati ya wale ambao walikuwa pale pamoja na Yesu alikuwa mtu wa dini, akamwambia, Mungu akitualika kwenye karamu yake kuu, hatutakataa mwaliko wake, hatutoukataa, kwamba hamna atakayekataa mwaliko wake. Yesu ndipo alipotoa hiyo mithali na kuambia, ni kweli mtakubali mwaliko wake? Na akaendelea kusimulia hiyo mithali kuonyesha kwamba hata kama ukarimu huo wa Mwenyezi Mungu utafanyika kwa namna hiyo, lakini bado watu wapo ambao hawatakubali, ambao watarudi nyuma, ambao wataweka visingizio vyao kwamba mimi nafanya hiki, mimi nafanya hiki, mimi sipo tayari. Wapo. Lakini Yesu hapa anapozungumzia hilo, mfano huu, anayazungumzia na kuyasimulia maisha yake pamoja na kazi zake. Anasimulia maisha yake yeye na kazi zake ambazo anaenda kuzifanya. Anawaambia kwamba wale ambao hawakuzifanya na hawazitaki na wanazidharau na wanafanya kila aina ya njia katika kupinga kazi zake. Anawaelezea huo mfano ambao tumeusikia, kwa sababu tu yeye alikuwa akijichanganya na watu ambao, kwa wale ambao walionekana kuwa ni watu wa dini sana, waliona kwao ni kikwazo, kwamba huyu mtu inakuwaje anatembea na hawa watu wa dhambi, watu ambao hawafai kwenye jamii, watu ambao yani hatuwahesabu lolote, afu yeye ndiyo anakaa nao, anaongea nao, yani anapiga nao story, anafanya nini? Kwa nini? Hao waliweka vipingamizi vya namna hiyo. Lakini Yesu anapoongelea mfano huu anaonyesha kwamba alikuja kwa ajili ya wote, wala sio kwa mtu fulani. Amekuja na kutualika wote tuweze kusikiliza neno lake, tuweze kusikiliza yale ambayo anataka kutuambia. Kumbe leo ningependa tu mimi na wewe tuliangalie hili neno moja tu, kwamba tayari Mwenyezi Mungu ameshatuandalia tayari. Hilo tu, katika masomo yote tuangalie hilo. Yupo tayari, yupo tayari kwa kila kitu. Mungu yupo tayari kutupa kile tunachokihitaji sisi. Yupo tayari kwa kila mtu, wala habagui kwamba huyu hapa nitampa, huyu nisimpe, au huyu nimpe hivi, huyu nimpe hivi. Ndio maana tunaambiwa sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwanza hapo Ameshatupa zawadi kubwa sana, mimi na wewe. Kumbe kila mmoja kwa Mungu, Mungu yupo tayari kwa ajili yake. Lakini Mungu yupo tayari kutupatia kuliko kile ambacho sisi tunakiomba au tunakihitaji. Yupo tayari kutupa. Hilo neno tunalisikia sana leo katika Injili kwamba ni tayari, yani Mungu ameshaandaa tayari, ameshaweka tayari. Wewe uko wapi? Upo wapi? Baadhi ya wageni walikuwa tayari kwenda kwenye karamu, wengine hawakuwa tayari kwenda kwenye karamu. Tunajiweka, wewe unajiweka kwenye kundi lipi? Upo tayari kwenda au bado unatoa visingizio? Kila mmoja ajiulize yeye mwenyewe, upo tayari? Jiulize, upo tayari? Muulize mwenzako, upo tayari? Ukiona sura yake imekunjamana, huyo hayupo tayari. Sababu usipofanana na sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, ujue wewe haupo tayari. Na tulisema kwamba sura na mfano wa Mwenyezi Mungu ni nini? Upendo. Kwa hiyo upendo tunauona kwa mwenzako. Unapomwangalia sura yake anatabasamu, unaona kabisa akikuangalia anafurahia, huyo yupo tayari. Lakini ukimwangalia tu unaona ana wasiwasi. Upo kanisani tayari unaanza kusinzia, anaanza kusinzia, ujue tayari hayupo tayari huyo katika kutafuta au kuingia katika ufalme wa Mungu. Hayupo tayari. Mimi na wewe tuwe tayari. Tukiambiwa leo ni mwisho, yaani leo ni mwisho, upo tayari? Leo karamu tayari imeshaandaliwa, utaenda? Umeshavaa vazi ambalo Mwenyezi Mungu anataka tulivae, kila mmoja alivae, kwamba akikuona pale aone huyu ndiye, wala hana shida ya kukuuliza huyu ndiye. Hii sura na mfano ndio ule ule ambao nimewapa mimi. Sura na mfano ni upendo. Ni kweli anao, naiona sura yake inang'aa upendo. Lakini ukishakuona tu kwamba upo tofauti na sura yake ya upendo, utatolewa. Utatolewa hata kama umeshaingia, lakini utatolewa. Kumbe maisha yetu, mimi na wewe, tuna visingizio vingi ambavyo vinatufanya muda mwingine tushindwe kuitikia huu mwaliko ambao tunaitwa bure bure kabisa tunaitwa, lakini katika maisha yetu tunakuwa na visingizio. Kisingizio cha kwanza kabisa ni tunakuwa na wasiwasi. Tunakuwa na wasiwasi na maisha kwamba ni kweli, ni kweli, ni kweli nayo yafanya haya yatanifanya niweze kurithi ufalme wa mbinguni. Tuna wasiwasi. Unakuwa na wasiwasi ambao hauna hata mwanzo wake wala mwisho wake, yaani hauoni umetoka wapi. Tuna wasiwasi. Hata muda mwingine tunajiuliza, kweli Mungu yupo? Yaani tunakuwa na maswali ambayo ni wasiwasi. Katika maisha yako unakuwa na wasiwasi. Yaani unajiona kama sijakamilika. Yaani ulivyo unajiona hujakamilika. Wasiwasi huo unatufanya muda mwingine tushindwe kuijongea altare ya Mungu, yaani karamu yake ambayo anatualika mimi na wewe. Maisha magumu. Sina hiki, sina hiki, hiyo yote yanatufanya tushindwe kuitikia. Mungu anatuita njoni, lakini hayo yanatufanya tushindwe kuitikia. Sina hela, sina hiki na hiki. Lakini je, hauna kweli? Hauna kweli? Wasiwasi. Mimi na wewe tutoe huo wasiwasi katika maisha yetu. Tujue kabisa Mwenyezi Mungu ametuita. Yaani umeitwa, usiwe na wasiwasi. Lakini cha pili tunakuwa na woga. Tunaogopa.
Ni kitu ambacho labda kinatufanya muda mwingine hata tushindwe kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu vizuri kwa sababu ya kuogopa. Tunaogopa macho ya watu, nitasemwa, watanionaje wenzangu, labda nimechelewa, mbona kama nikienda huku nitaonekana kama siendi na wakati, yaani siendi na wakati. Kwa hiyo tunataka twende huku ili twende na wakati. Unataka uyafanye yale ambayo yanaenda na wakati ili uwe sawa na wenzako, kwa kuogopa kwamba watakucheka kwamba wewe hauendi na wakati. Kama kipindi hicho basi watu wanavaa mtindo fulani wa nguo, basi na wewe unataka uvae vile, kwa sababu ukionekana tofauti watakucheka kwamba mbona mwenzetu huyu haendi vile ambavyo sisi tunataka, yaani vile dunia inavyoenda, haendi na staili ambayo tunatakiwa kwenda nayo tofauti. Kwa hiyo tunakuwa na woga na wasiwasi wa namna hiyo kwamba mbona wenzangu wanaenda hivi, kwa hiyo na mimi nikienda hivi tofauti nitaonekana nimechelewa. Lakini wengine tunaogopa kulaumiwa, hatupo tayari kwa sababu tunaogopa kulaumiwa. Huo uoga, tunaogopa kufanya mema au kuambia wengine kwa sababu tutalaumiwa. Utalikosa vazi kwa sababu huo uoga wako ndio unaokufanya ushindwe kujongea hiyo karamu ambayo Mwenyezi Mungu anatuita mimi na wewe. Mimi na wewe tunaitwa, lakini wala Mwenyezi Mungu hawezi kufanya lolote kwetu, ni sisi tu kuwa tayari. Utayari wako ndio utakufanya uweze kuwa pamoja naye. Lakini tujiulize, upo tayari? Yaani ni swali la kujiuliza kila wakati. Upo tayari? Upo tayari kutimiza mapenzi yake? Lakini cha mwisho kabisa ni malaumu au malalamiko. Malalamiko. Kuna watu wataalamu sana wa kulalamika. Wanajua kuanzia asubuhi mpaka jioni yeye ni kulalamika tu. Haujawahi mkuta amekaa vizuri ukamwambia mambo vipi, akasema mambo mazuri tu, nashukuru Mwenyezi Mungu ameniamsha salama. Ukimkuta tu asubuhi, wewe mambo vipi? Leo sijalala vizuri aisee, shingo inauma, sijui nini na nini, yaani sijalala kabisa, kwanza nimeota ndoto mbaya mbaya, sijui nini. Yaani ni malalamiko. Hakuna kusema kwanza kwamba Mwenyezi Mungu asante kwa kuniamsha salama. Ila kinachokuja moyoni mwake ni kulalamika. Kulalamika. Yaani mwingine ukimwona tu unajua tayari huyu amekuja kulalamika. Hajaja kwa jema kwangu. Ndio maana muda mwingine watu wanakukwepa kwa sababu unalalamika mno. Unalalamika mno. Shuleni unafeli, umepata 20 unalalamika. Baadaye unapata 90 unalalamika, hapo mbona ningepata 100 hapa, mwalimu hapa angepata 100 angenipa 100 Upate kikubwa unalalamika, upate kidogo unalalamika. Ndio maana tunamkuta mtu kakonda kisa malalamiko. Yaani analalamika sana kila kitu. Unalalamika nini? Mwenyezi Mungu yupo tayari kwa ajili yako. Hivyo ulivyo anakuhitaji. Yaani hivyo hivyo ulivyo anakuhitaji. Hakuna jambo lingine, hivyo hivyo ulivyo. Nenda kwake. Uvae hayo mavazi ambayo Mwenyezi Mungu anatualika tuwe nayo. Na vazi ambalo mimi naliona ni upendo, yaani upendo. Atauona katika uso wako. Je, una upendo ambao nasema upendo unashinda yote. Ndugu zangu, hayo yote yaweze kutufanya mimi na wewe tuweze kuvaa vazi rasmi, tuweze kulivaa ili kuachana na yale ambayo yanatufanya wengine watuone, hata wengine tuachana na Mungu, wengine tuwatuone kabisa kwamba huyu sio mwenzetu. Ya kidunia kabisa yanatufanya tu, huyu mbona kama sio mwenzetu.
Lakini kama wewe ni mwenzetu, tutakuona tu kwa sura, tutajua huyu ni mwenzetu. Sura na mfano wa Mwenyezi Mungu daima haupotei. Yaani upendo wa Mungu daima haupotei. Tunapokuona, tunapokutazama, tunapokuwa na wewe, tunapoongea na wewe, tunapofanya vitu na wewe, tunaona sura ya Mwenyezi Mungu. Na hilo ndilo vazi ambalo mimi na wewe tunatakiwa kulivaa. Hakuna vazi lingine. Sura na mfano wa Mwenyezi Mungu ni vazi la upendo. Tumwombe Mungu atusaidie tuishi huo upendo vema kila sehemu tunapokuwa. Ishi vizuri na watu, wasaidie, wape yale wanayohitaji kama Mwenyezi Mungu amekujalia. Fanya nao yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka mfanye pamoja, ishi nao pamoja kwa upendo. Hapo utaonyesha sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Tusimame tukiri imani yetu.